They know.
Wangapi wanamjua huyo Yuda katika Biblia?
How many know the words in the Bible?
Ina maana wote hamumjui Yuda.
It means nobody knows.
Hebu nyosha mkono mtu anayemjua Yuda.
Raise up your hands, the one who knows Theudas.
Yule Yuda aliyoandika kwenye Biblia
Theudas who were written in the Bible,
aliungana na watu 400
he connected with 400 people.
wakamtesa mwili wa Kristo,
They make a body of Christ to be served.
wakashikamana na watu
They joined with other people.
wakamtesa Yesu Kristo,
They make Jesus Christ to suffer.
wakajua kwamba wameshinda
They knew that they are defeated
baada ya kushikamana.
after being joined together.
Huyo mheshimiwa baraza anawakumbusha sasa
That man is just remembering you.
kwamba kumbukeni, yule mtu aliungana na watu 400.
That remember that men were joined with 400 people.
Yesu alipoteswa watu wakatawanyika, wakajua wameshamaliza kabisa kazi,
When Jesus was suffered, people scattered and think that they are finished everything.
lakini hawakuweza kwa sababu ilikuwa ni kazi ya Mungu.
But they didn't make it because it was the work of God.
Ni wangapi leo watashikamana na watu kwa ajili ya kupigana na maisha yako?
How many are going to join so that they can fight with your life?
Ni wangapi hawataki hata wewe kusali ili wakucheke?
How many do not want you to go to church so that they can laugh at you?
Kuna watu wanashikana kwa ajili ya kupiga kazi ya Mungu vita. Hata wewe watashikana na watu kukupiga wewe vita.
There are people who are joined to fight against the work of God, and there are also people who are fighting against your life.
Jihadhari na mtu anayefanya kazi ya Mungu.
Be careful of the person who works the work of God.
Mwambie jirani yako, nitajihadhari na wewe.
Tell your neighbor that I will just take care of you.
Utajikuta unapigana na Mungu, sio yule mtu.
You find yourself that you are fighting against God, not that man.
Mtapigana lakini hawatawashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja na nyinyi.
Fight that they will not defeat you because God is together with you.
Pigie Yesu makofi zaidi.
Clap to Jesus Christ.
Tutaangalia 37.
Let's check.
Baada
Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika.
Wakatawanyika.
They were scattered.
Walipomsaliti, baada walipojikusanya wakamsaliti Yesu Kristo, wakatawanyika.
When they just Jesus Christ and they were scattered.
Walishikana. Aliyofanya hiyo kazi ni Yuda. Yuda wa leo bado wakina Yuda wapo.
There is a lot of Theudas now.
Usifikiri wakina Yuda hawapo.
Don't think that Theudas are no longer there.
Jirani yako anaweza kuwa Yuda wako.
Your neighbor might be your Theudas.
Ndugu yako anaweza kuwa Yuda wako.
Your relative might be Theudas.
Wakashikana na watu kwa ajili ya kukupiga vita wewe.
They join together so that they will fight with you.
Sasa tutaangalia nini kilichozungumzwa na yule mheshimiwa baraza.
Let's look what the councilman said.
38.
38.
38 mstari.
Ndiyo.
Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa.
Itavunjwa.
You do nothing. And now I say to you, keep away from these men and let them alone. For I think plan or his work is of men. It will come to nothing. Amen.
Jiepusheni na watu hao.
Keep away from these men.
Hata wewe kama Mungu amekupa biashara yako, hakuna awezaye kuvunja kazi yako, hakuna awezaye kupigana na watoto wako, kwa sababu Mungu ndiye amekupa.
Amen.
Because God is the one who has given you.
Akaambia jiepusheni na watu hao.
Say that keep away from these people.
Ndio.
Huduma yako kama Mungu amekupa, hata Ndio. Haleluya. Wanaweza kukuloga, lakini Bwana amesema.
Lord said,
Mungu amesema nini pale?
what he said
Mstari wa 38 nitarudia mwenyewe.
38, I'm going to repeat alone.
Matendo ya Mitume 5:38.
8, 5, 38.
Basi sasa nawaambieni, jiepusheni na watu hawa,
And now I said, keep away from these men.
waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa mwanadamu itavunjwa.
Leave them alone. For this plan, or this work from men, it will come to nothing.
Kuna vitu vinaweza kufanyika katika maisha yako,
There are things they can be done in your life.
vitu vizuri sana, watu wakaweza kupigana na hizo vitu.
Very good things. And people defeat with these things.
Kitu Mungu aliyekupa hakuna awezaye kupigana na wewe.
What God has given you, nobody can fight.
Mungu amekupa shamba, hata wachawi wakiloga usiku kucha, wewe utasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Hata wakisimama waambie mimi niko na Bwana, watakuwa wanapigana na Mungu, watakuwa wanapigana na Mungu.
Fight.
Wanaokuloga wakulogi wao, wanamloga Yesu Kristo. Sema wanamloga Yesu Kristo. Sikiliza mstari wa 39.
39 mstari.
Ndio.
Lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hawawezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Ndio. Ndio. Oh!
But if it is of God, you cannot overthrow it, lest you even be found to fight against God. Amen.